Muungano wa Azimio la Umoja kubuni baraza la mawaziri la kivuli ili kukosoa serikali, Kalonzo adokeza. Karibu katika taarifa za RN Media na kumbuka kusubscribe. Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga atatangaza baraza lake la mawaziri baada ya kurejea humu nchini kutoka taifa la India. Kiongozi wa chama cha Wiper ambaye ni Kalonzo Musyoka asema. Akiwahutubia waombolezaji huko kaunti ya Homa Bay mnamo Jumamosi Oktoba tarehe 22, Kalonzo alisema kuwa baraza la mawaziri sambamba na Azimio litawadhibiti makatibu wa baraza la mawaziri wake Rais William Samoei Ruto. Makatibu vivuli watawawajibisha wapinzani wao kwa kufuatilia ajenda na mienendo yao ambayo watayaripoti kwa viongozi wa upinzani kwa uchambuzi. Tutatangaza baraza letu la mawaziri kivuli kamili na bajeti yao, Kalonzo alisema. Tuna nchi hii pekee ya kuita nyumbani na tunapaswa kuwa wavumilivu, lakini tuwe na hofu ya Mungu, aliongezea. Makamu huyo wa zamani wa rais alizidi kumtupia vijembe rais akihoji kwamba ushindi wa Kenya Kwanza katika uchaguzi wa Agosti 9 ulimshangaza. Alimwomba rais kuwaheshimu viongozi wa Azimio la Umoja katika jukumu lao la kuweka serikali katika udhibiti. Hisia za Kalonzo zilikuja siku moja kabla ya Rais Ruto kuzuru kaunti ya Kitui kuhudhuria ibada katika kanisa la Africa Inland Church AIC Kitui Township. Kiongozi huyo wa chama cha Wiper aliwataka wakazi kuwa makini na ziara za mara kwa mara za Ruto katika uwanja wake wa Kitui licha ya kuwasihi viongozi wa eneo hilo kumpa heshima anayostahili kuwa nayo rais. Kesho atakuwa Kitui ambako nilibatizwa katika kitongoji cha AIC Kitui, mkaribisheni kwa moyo mkunjufu, aliwaambia. Nimewaigiza magavana Julius Malombe wa kaunti ya Kitui, Wavinya Ndeti wa kaunti ya Machakos na Mutula Kilonzo wa kaunti ya Makueni kuhudhuria ibada ikiwa watapatikana, alisema. Aidha, Kalonzo aliwataka wakazi hao kumkumbusha rais changamoto zinazowakabili kutokana na ukame na mizozo kati ya jamii kuhusu maliasili adimu. Wazo lako ni lipi kuhusiana na suala hili la Azimio kubuni baraza la mawaziri la kivuli ili kukosoa serikali ya muungano wa Kenya Kwanza? Ningependa sana utoe mchango wako hapo kwenye comment section. Hii ni RN Media, zidi kusubscribe. Nitakuwa narejea taarifa zingine ili nikope ni yepi ambayo yamejiri.